Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetufikisha hapa tulipo leo, na serikali ya Dr. John Pombe Magufuli mbele ya Watanzania inaendelea kuthibitisha kwamba ni safi. Na pia napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi anazoendelea kuzifanya, nampongeza sana. Aendelee kukaza kamba, Watanzania wamemwelewa na sisi tutaendelea kutenda kwa ajili ya Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeanza kuyasema haya ili tuweze kuwa na uelewa wa pamoja, kwa sababu yamesemwa hapa kulikuwa na special audit. Hivi hata kusoma kawaida tu hatujui special audit, nini kilichoandikwa ndani ya taarifa ya mkaguzi mkuu na nini kilichoandikwa ndani ya hotuba ya mwenyekiti na kamati yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze sana na kamati yako kwa kuendelea kusimama imara hukutikisika hata pale ulikotikiswa na ukahakikisha Watanzania wanakuwa na taarifa sahihi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimshukuru sana wachangiaji wote waliochangia. Nimshukuru sana Waziri wa Kilimo. Ile sehemu ya kwanza niliyotaka kuisema ameisema. Sasa naomba niende kwenye sehemu ya pili. Mheshimiwa Naibu Spika, tukichukua taarifa hii tukaisoma vizuri hii ya mwenyekiti wa kamati na kamati ya PAC, tunakwenda kwenye hadidu za rejea. Kwa nini CAG alitakiwa kufanya uhakiki, verification? Alitakiwa kufanya uhakiki huu na bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu kwanza, sio kwamba yeye alikuwa na hoja ya upotevu wa trilioni 1.5. Taarifa zake za mwanzo alizowasilisha mbele ya Mheshimiwa Rais alizozikabidhi bungeni hazikuwa na hiyo hoja. Lakini watu wasiolitakia mema taifa hili, wasioitakia mema serikali ya CCM ya awamu ya tano, wakaja na hoja hii ya upotevu wa trilioni 1.5. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata serikali tulipotoa kauli hapa tarehe 20 ya mwezi wa 4 bado waliendelea kusema, na kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu, tulisikia na tukaruhusu na tukatoa vielelezo vyote hata vya ziada vilivyotakiwa ili waambiwe kuna wizi au hakuna wizi. Nashangaa leo wanaposimama wale wale wanasema kwamba anayetakiwa kuthibitisha sio CAG, mnakula matapishi yenu leo. Lazima tu tuseme ukweli, tuseme wazi, Mheshimiwa Naibu Spika, ndicho walichokihitaji. Ukienda kwenye taarifa ya kamati ukurasa wa 18, aliyejibu hakuwa PST, hakuwa Paymaster General. Aliyejibu alikuwa ni msaidizi wa CAG. Alichokisema, the difference of Tanzania 1.5 resulted from factors such as differences in information reviewed and adjustments by management. Nini nilisema tarehe 20 mbele ya bunge lako tukufu? Nilisema wazi. Nilisema wazi, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwamba haya yamesababishwa na ofisi ya CAG kutumia budget execution report ambayo haina adjustment. Ndicho nilicholiambia bunge lako tukufu. Kwa kuwa nilikuwa naamini wataalamu wangu ndani ya Wizara ya Fedha na Mipango wako makini, hawana tatizo lolote kuhakikisha rasilimali za taifa hili Zinasimamiwa ipasavyo. Na naomba niwaambie Watanzania waendelee kumwamini Dr. John Pombe Magufuli, waendelee kumwamini Dr. Philip Mpango, waziri wa fedha na mipango, waendelee kuwaamini watumishi wote wa Wizara ya Fedha na Mipango wakiongozwa na Katibu Mkuu Bwana Doto James. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina wasiwasi wa kuaminika mbele ya Watanzania. Wananchi wa jimbo la Kondoa waliniamini. Kwa hiyo naamini naaminika, sina tatizo. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuondoka hapo tunakwenda kwenye hadidu za rejea. Catherine, shika hadidu za rejea kwenye taarifa ulioitumia kutudanganya. Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda kwenye taarifa ya kamati, twende kwenye aya 2.2.2.2 ukurasa wa 26. Mheshimiwa Naibu Spika, muda mdogo mno. Ukurasa wa 26. Nini kamati imesema? Mheshimiwa Spika, naomba kunukuu. Mheshimiwa Spika, CAG alifanya hitimisho kuwa utekelezaji wa awali na wa sasa unafanana. Watanzania mnajua nini kilikuwa kinatafutwa kwenye hili? Walikuwa wanatafuta kuthibitisha rumo zao mitaani kwamba kuna pesa zinazotumika bila kufata kanuni na taratibu na katiba ya taifa hili. Anawathibitishia hapa CAG. Mheshimiwa Naibu Spika, na ili tuweze kumwelewa vizuri, CAG peji ya 20 kwa wale wenye taarifa yake someni, kaandika nini? Tangu serikali ya awamu ya 5 imeingia madarakani, katiba ya nchi haijavunjwa kwenye matumizi ya fedha za serikali. Hicho ndicho kinachotafutwa Mheshimiwa Naibu Spika, na sasa wamedhihirishiwa, wanakuja na hoja zisizo na mantiki yoyote. Mheshimiwa Naibu Spika, tukienda kwenye 2.2.2.3 peji hiyo hiyo ya 26, nini kilisemwa? Conclusion ni nini? Kwa nini tuondoke kwenye hoja? Unakuja leo Mheshimiwa Naibu Spika, nilisema asubuhi reallocation within votes, between votes sio kazi ya CAG, ni kazi ya waziri wa fedha na mipango kisheria. Mheshimiwa, nini CAG ameandika ukurasa wa 16? Mheshimiwa Zitto, fungua. Recommendation alichokisema, we also recommend that the Treasury ensure that the minister's approval, it is the approval of the minister, not of the CAG, not of the Bunge. Kwa hiyo haya yote Mheshimiwa Naibu Spika yamekwenda kukanseli uongo wote mtaani. Leo tunarudi na 2.4 ambayo haipo popote kwenye taarifa ya CAG. Haipo popote Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, limeongelewa jambo moja hapa la Exchequer warrants and Exchequer issue notification. Hili kwa kuwa Mheshimiwa Hasunga hakulisema, naomba nitoe darasa. Liko hivi. Mheshimiwa Naibu Spika, Exchequer issue warrant ni nini? Exchequer issue warrant ni nyaraka inayoandaliwa na mhasibu mkuu wa serikali kwenda kwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania baada ya idhini ya mlipaji mkuu ili ahamishe fedha kutoka akaunti ya mapato kwenda kwenye akaunti ya matumizi. Inapoingia kwenye akaunti ya matumizi, Mheshimiwa Naibu Spika, kama yule ambaye aliandika hii pesa kwenye bajeti yake hajatuletea taarifa inayothibitisha kwenda kutumia pesa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawezi kupelekewa Exchequer issue notification, haiwezi kupelekwa na wizara.
Mheshimiwa Naibu Spika, na Wizara ya Fedha, Mhasibu Mkuu wa Serikali anapoandaa Exchequer Issue Reports, hii haiwezi kuingia kwenye ripoti yake kwa sababu haijatumika na mtu aliyetakiwa kutumia. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, hili lieleweke wazi, tuwaachie wenye CPA zao waongee kuhusu CPA zao, lakini wakiwa na uhakika wa nini kinachotakiwa kufanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema haya na kushukuru sana kwa kunipa taarifa hii.
Asante sana.
Kama unapenda kuwa na muonekano mzuri wa kichwa chako baada ya kunyoa, sasa usiumize akili. Hapa na wazungumzia J&R Mtita Barbershop ambao ni saluni ya kisasa na bora kuliko zote. Fika J&R Mtita Barbershop ambao wamekuandalia huduma zifuatazo: kunyoa, scrub, bleach, wevu, massage na nyingine nyingi ambazo utazipata hapa J&R Mtita Barbershop. Wanapatikana Buguruni Rozana, mtaa wa Mitungini, Mbagala Kongowe, mtaa wa Kichangani, kwa Azizi Ali wanatazamana na zahanati ya Mtoni na Tandika wapo Sudani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745884112. Njoo J&R Mtita Barbershop. Karibu upendeze.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.